Pamoja na uzuri wao na fomu yao ilivyokuwa bora kabisa, tumejiandaa kuweza kukabiliana nao katika mchezo wa kesho, kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho.
Asante sana mwalimu, na nakaribisha maswali manne kwake Coach Selemani Matola.
Fikiri kwanza unatakiwa ujue hii ni mechi nyingine kabisa, mechi mpya, mechi ambayo ina approach tofauti kabisa na mechi ambayo iliyopita ya hiyo ambayo unayosema. Kitu kizuri ni kwamba tuna wachezaji wengi ambao kwetu sisi wamepevuka. Nafikiri game hizi sio mara ya kwanza, na wachezaji ambao wanaweza kucheza game hizi za upinzani, game kubwa kama hizi. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni kazi rahisi sana kuweza kuongea nao na kuweka katika kuwarudisha katika hali ya mchezo. Kama unavyosema kila mtu atupe sisi nafasi. Kwetu sisi wala haitupi pressure kabisa. Na mechi ya dabi nafikiri siku zote ni mechi ambayo huwezi kuangalia nani yuko vipi na nani yuko vipi. Mechi ya dabi ni mechi tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kupambana kidabi katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunapata matokeo.
Swali la tatu kwa Coach Selemani Matola, tafadhali sogea hapa.
Kocha, kwenye mechi nne za mwisho za mashindano ulizocheza umetengeneza nafasi zaidi ya 30, lakini mmefunga mabao mawili pekee. Na kuelekea katika mchezo kama huu, kitu gani kama benchi la ufundi mmekifanya kuhakikisha hii inaondoka katika mchezo ujao?
Ya, ni kweli. Nafikiri siku zote mwalimu huwa anaumia sana kama timu haitengenezi nafasi, lakini timu kutengeneza nafasi ni hatua kubwa sana. Kilichobakia ni zile nafasi kuzibadilisha kuwa magoli. Tumeliangalia kiukweli kama benchi la ufundi katika kiwanja cha mazoezi ilikuwa ni kazi kubwa sana kuweza kusababisha nafasi zile ziwe magoli, na tumeweza kulifanyia kazi, kitu ambacho kwa uwezo wa Allah na imani kesho nafasi zitakazopatikana na imani zitakuwa ni magoli. Mpira hamna mtu asijua kwamba kuna hali kama hii. Kwa hiyo tumejiandaa kwa sababu tunajua sasa hivi ni hali ya mvua. Kwa hiyo hali itakapokuwa ni ya mvua tutajua tutacheza vipi, na hali ikiwa sio ya mvua tutajua tunacheza vipi. Kwa hiyo kama benchi la ufundi na wachezaji tumejiandaa kwa hali yoyote ya hewa itakayokuwa katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la bonus, karibu.
Nafikiri mbio za ubingwa bado ziko wazi kabisa, na naamini kabisa kwamba tutaanza kupiga hesabu nani anakuwa bingwa ni katika mchezo wa kesho. Ili tuwe bingwa lazima tushinde mchezo wa kesho, na tumedhamiria kuweza kushinda kesho ili kuweza kuendelea kuwa katika mbio za ubingwa.
Mwalimu, tumia nafasi hii sasa kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na wale wa ligi kuu ya NBC kwa ujumla.
Ya, cha kwanza siku zote kwanza naendelea kuwashukuru wapenzi wa Simba, wamekuwa na sisi kwa kweli kwa kila hali. Kikubwa zaidi tunahitaji nguvu yao katika game ya kesho. Tunawaomba waje watupe support. Tunawaahidi kuwafurahisha katika mchezo wa kesho.
Beba ujumbe ule kufikisha kwa wadau wa ligi kuu ya NBC ambao wanaisubiri kwa hamu sana dabi ya Kariakoo. Wakati tunasubiri Kapombe awe tayari hapa, niwakumbushe tu kwamba mchezo utafanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini jambo langu mimi kubwa ni kuwasihi mashabiki kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kukata tiketi mapema, lakini baada ya kuwa umekata tiketi yako mapema, basi kufika uwanjani mapema. Hilo ni jambo kubwa, jambo la muhimu sana, kuepuka misongamano kwenye dakika za mwisho kabla ya muda wa kuanza mchezo. Kila kitu kimepangwa, kiko vizuri kabisa kuelekea huo mchezo. Masuala ya kiusalama yako vizuri, masuala ya uthibitisho wakati wa kuingia uwanjani yako vizuri, ndugu zetu wa NCAD wamejiandaa vizuri, lakini basi ili sisi zoezi hilo lifanikiwe, basi ni wajibu wetu mashabiki kufika uwanjani kwa wakati na kuingia ndani. Pale ndani hautojisikia vibaya. Kuna burudani nyingi ambazo Benki ya Taifa ya Biashara NBC wameziandaa kwa ajili yako wewe shabiki ambaye utaingia mapema uwanjani. Shomari Kapombe, karibu sana.
Asante.
Mashabiki wa ligi kuu ya NBC wanasubiri kusikia maandalizi kwa upande wenu wachezaji yalikuwaje na yanakwendaje, mchezo huu mnautazamaje pia? Karibu sana.
Asante. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa maandalizi yameweza kwenda vizuri na wachezaji wote tuko vizuri na tuko na hali ya kuweza kucheza mchezo wa kesho. Na nachoshukuru Mungu kitu kingine kwamba mwalimu amepata nafasi kubwa kuweza kuiandaa timu na kutuandaa sisi katika nyanja zote.
Za kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kuweza kwenda kupambana katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunacheza vizuri na tunapata matokeo mazuri.
Asante sana Shomari, na sasa nikaribishe wanahabari kwa maswali manne.
Kitu cha kwanza ambazo sisi tunaweza kukifanya sisi kama wachezaji, kwanza ni jukumu ambalo mwalimu ametupatia sisi kama wachezaji kuweza kulifanya ndani ya uwanja, kuweza kuhakikisha kila alichotuambia tunakifuata, na tunajua ni kiasi gani mashabiki na wanachama wa Simba wanahitaji hizi alama tatu. Kwa hiyo moja, tunafuata mwalimu alichotuelekeza; mbili, tunachukua hayo majukumu ambayo wana Simba ambayo wanawataka pointi tatu, tukiyaunganisha tunapata nguvu kubwa ya kuweza kupambana katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la pili kwake Shomari Kapombe.
Naweza kusema kwamba kama ulivyozungumza kwamba safu ya ulinzi inaruhusu magoli katika kila mchezo, lakini naweza kusema kwamba mwalimu amelifanyia kazi katika viwanja vya mazoezi na makosa mengi ameweza kurekebisha, na imani itakuwa ni mechi ya kwanza kuweza kuona jinsi safu ya ulinzi inavyobadilika na itakavyocheza vizuri.
Asante. Swali la tatu. Karibu.
Hali ya kupata ubingwa kwa wachezaji iko kubwa, na naweza kusema kwamba katika mchezo wa kesho ndio itatuonyesha njia kubwa ya kuweza kugombea ubingwa, na naweza kusema kwamba ligi iko kwenye race mpaka mchezo wa mwisho utakapoisha ndio utajua bingwa ni nani, lakini tunaanza katika mchezo wa kesho ili kuweza kufikia huo ubingwa ambao na sisi tuna malengo nao.
Lokoma Sports.